Wakenya, fungueni macho.
They might agree, they might disagree, but definitely government talk about.
Whatever is happening in these countries at now, we are not headed the right direction.
Today,
Sote ni Wakenya na we have equal rights.
is
Whether unatoka mlima, unatoka bonde, unatoka bahari.
The proposal in Laikipia is perhaps best example of the widening trust deficit between government
It cannot be that we've been living in harmony na ndugu zetu kutoka mlimani kwa uzuri, tumewachia uongozi miaka mingi, and they are Kenyans, they also deserved, umeelewa?
What many Kenyans not debating
Lakini sio ya wao kukatalia kuwa ni wao peke yao ndio wanafaa kuwa kwenye uongozi.
Question is much simpler.
Na mi naona mpaka watoto wetu wa kutoka hizi regions zingine, saa hii watu wanachukuliwa, wanadanganywa, propaganda is all over social media, kila mahali ni William Ruto anapigwa, William Ruto anapigwa.
In secret. Why was it not
Do you know why these people are fighting William Samoei Ruto? It's because he's the only president who has given opportunity and hope to other tribes in Kenya.
Not after they're exposed?
Sisi hatukutuma watu waende waka, Martha Karua alisema wameenda wakaapa na damu kuwa uongozi haufai kutoka kwa mlima, na wajua kiapo cha damu si kiapo kizuri, na kama hicho kiapo kinawasumbua, it's none of our business.
Not imagine.
We are all Kenyans and we have equal rights.
That never materialized.
Wala hata wao pia ikifika wakati watataka kurudi pia kwenye uongozi, hakuna mtu atawakataza, but wasituone kama sisi we are lesser Kenyans. Alafu unatumia watoto wetu mtandao yote matusi, kitu gani kitu gani. Mimi nataka niwaulize tu other regions, kwa mfano Coast region, mfano mdogo Coast region, nimeangalia census report and I want to tell Kenyans census is a scam. It has been a scam for all these years. Haiwezekani Coast Region, mahali ambapo tumeoa wake wanne, watatu, wawili, mmoja kwa nyumba kidogo, watoto wanazaliwa usiku na mchana. Ati after 10 years Coast Region tumeongeza population only 2000 people. Inaingia akilini? Ati sisi miaka 10 tumeongeza only 2000 people.
Important because it suggests
Ukienda Northeastern eti wameongeza only 1000 sijui 200 kwa miaka 10, watu ambao wana practice polygamy. Ukienda kule Nyanza, Nyanza pia wao wana practice polygamy. Western wana practice polygamy, but our population has never been increasing. Do you ask yourself why? It's because normally when we are sharing resources, wale ambao wako na population kubwa ndo mgao mkubwa unaenda kwao.
explained. Easier to understand.
So they've been playing all along this trick kuwa wao ndio unaona Gachagua akiweka anasema 7 million. Sasa ashaongeza 7 million kura za Gachagua kutoka mlima from 6 sijui nani milioni ngapi, anahesabu. Mkiangalia is very sharp, anaweka namba yao hiyo kubwa. Western, ukiangalia Western Kenya ndio wamekuwa na population kubwa hii Kenya, lakini hakuna mtu alikuwa anazungumza. Oh yes, oh yes.
They want to be informed, they want to be respected.
Ukiangalia katika Waislamu tu, Waislamu wako wangapi? Ni wengi wengi, kwa sababu wao wana practice nini?
Transparency,
Polygamy.
Without those,
Lakini unaangalia resources zinatoka, na ndio hii unaona wanapigana. Hata wakati Gachagua ameingia katika uongozi pamoja na mwenzake, ametaka kumtoa kwa sababu gani? Tena alipanga vizuri. It is Gachagua who plant for the coup of this country, na watu wake anajua huko kutoka huko, tuvamiwe bunge sijui nini. It's time we tell each other the truth. We cannot burn this country because of greediness of certain people. Hata kuna ambao wametoka Central, they are not in agreement with what Gachagua and the team are doing. They're exposing them kwa sababu wao wamekaa kila mahali, wameoana, tumekaa na wao vizuri, lakini hawa watu wa tamaa ya uongozi, we never sent you people to go and take oaths za blood so that mje msumbue mpaka vizazi. This Kenya belongs to all of us. Census ni scam.
Processions in Catholic churches.
Juzi hapa nani anamwambia Raila, akamtukana sana, akamtukana baba Raila Amolo Odinga, huyu gavana wa hapa Nyeri anaitwa sijui Kahiga ama anaitwa nani, akamtukana ja and claiming that oh, 60 billion imeenda Nyanza, ati na hawakutoa kura. Ilikuwa mnahesabu kura ama watu wenye wanalipaga tax ni wote wenye wamepiga wala hawakupiga kura wote wanalipa tax and they deserve equal
Alternative haters Last weekend.
eh? Wana deserve maendeleo kama vile nyinyi mna deserve.
Title.
Eh?
Lakini sasa nyinyi mnakuja mnashikana, mnaanza propaganda propaganda, and then you are taking the Western region mnawatumia, and Sifuna is just following you bila kuangalia.
Survived the some
He should ask himself, baba amefanywaje akiitwa kehe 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 kehe? It has been on record. Mpaka mwingine anasema, "Oh, huyo baba afe." Na nakumbuka iko kwa Maua alizungumza kwa mkutano.
I can't help looking back.
Gachagua paka alikuwa anasema amewekea baba mitego State House. Where were you, Sifuna? You are my brother and I want to tell you the truth.
One of ever history.
And beware uko mahali umeenda. Eh? Lakini sasa mnadanganywa, mkidanganywa usiku na mchana, hawa wanataka tu vitu viende kwao. We came to realize jana kuna kijana ameongea kutoka Central.
Arsenal.
Akasema, "I want to speak the truth today." Sisi pesa za nini, za youth, zile 5 billion ilikuwa inatoka every year, lakini Mheshimiwa Uhuru alikuwa yeye anawaita kama Central, anawaambia vijana, "Pesa iko hapa, do not tell anyone, tutawapatia chini ya maji, chini mfanye biashara, it should not be shared with other youths in the country."
About the entire
So wengine walikuwa wapati. It's only William Samoei Ruto ambaye amekuja amegundua hiyo na amepeleka Kenya nzima, vijana wote they have equal rights in this country, wapate hizo pesa wafanye biashara.
reality that great distance between the
Eh? Ruto ndo ametoa watu, manake hapa Nairobi ilikuwa watu wanawekwa tu kwa manyumba za madebe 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 madebe, mtu ana choo anaenda anapupu kwa karatasi, anaenda kutupa huko nje usiku akijificha, mama anajificha hawezi kuoga hapo kwa nyumba, anangoja giza aogee pale kando kwa barabara, yeah?
from a community club
Maisha mabaya just because hizi nyumba za mabati zilikuwa pia zao, wanapokea rent 5,000, 6,000, hakuna mtu amekataa, ilikuwa wanafanya biashara.
worshipped in Kenya.
But now president akaja na idea, these people deserve good life, wao pia wakae maisha mazuri.
Then wonders.
Amejenga hizo nyumba za affordable housing. Juzi tumeona Mukuru kwa Njenga, watu wameingia wamefurahi, mpaka watu wanalia machozi. Mama for the first time hata anafurahia tu choo choo, hata angalii nyumba, anaangalia tu choo ambacho amekipata, one bedroom, two bedroom, watu wamepata, wameingia kutoka pale maslums.
And even not a single ball
Nyinyi na wauma mnasikia vibaya.
the Tom Mboya
This country belongs to all of us and one day watu watakuja kusema, "We wish, we wish." Tena mtasema kumbe afadhali William Samoei Ruto, yeye ndo ametupatia sisi hope kuwa any tribe in this Kenya, any region can lead this country.
I'm always
Yeye ndo ametupatia hiyo hope, na hiyo hope ndo inamuumiza sahii, kwa sababu anasema kwa nini alisema makabila mengine yanaweza kushika uongozi wa hii taifa? Kama sisi tumewakubali, tumewapiga foleni asubuhi, tumewachagua miaka yote tukiwaweka, tukikaa na nyinyi kama ndugu zetu, mbona msikubali na sisi tupate? And I know a bigger population wanakubali kuwa uongozi unafaa uende paka kwa wengine, lakini hao watu wenye tamaa wachache kutoka kwa mlima wenye tamaa ya uongozi, hao ndo wanachoma hii taifa, hao ndo walianza mambo ya Gen Z. Our children, kwa hisani yenu sikizeni hata hao mayouth wanazungumza wakielezea siri mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kule kwao.
athletics. Self set in the
Acheni kutumika vibaya. Stop scrolling your phones mkiangalia mapropaganda zikiwachanganya. Focus.
world record.
President William Samoei Ruto anajaribu kuwanyoshea. Aliachiwa empty coffers mpaka huyu Gachagua alisema wakati huo alikuwa bado anaingiza ingiza pesa. Alisema kabisa Uhuru akitoka aliiba kila kitu, pesa zote. Walijua baada ya 3 months Ruto atakuwa hana nchi, lakini Mungu naye ni nani? Ameng'ang'ana naye hivyo hivyo, anafanya vile anavyoweza. Tumappreciate, tumsupport kiongozi uchaguliwa na Mungu, let us support him. Hata yeye atamaliza tu, kwani atakaa maisha, atamaliza miaka 10, ataenda mwingine atakuja, then you compare. Mimi ni mama kaunti wa Mombasa, nimesema tu, wala sina ubaya na mtu and I love all Kenyans, but we should stop this thing. Hakuna, kila mtu apewe nafasi yake, afanye uongozi wake, akimaliza atoke, mwingine achukue, aonyeshe. Let us respect our president.